Wafilisti walikuwa bado wakiwafuatilia Waisrael kwa wakati mwingine, wakakusanyika soko katika mji wa Yuda pamoja na majeshi yao kwa ajili ya kufanya vita na Waisrael kwa mara nyingine tena. Sauli alipojua hilo, naye hakuchelewa, akakusanya jeshi lake, akaambatana nao hadi katika bonde la Ela na kuanza kupanga nini cha kufanya juu ya Wafilisti. Kwa pamoja wakakutana, Wafilisti wakiwa upande wa milimani na Waisraeli wakiwa upande mwingine wa kulia juu ya mlima. Wakiwa wanatazamana kwa mbali, kila mmoja akiwa tayari katika kupigana vita katika bonde lililokuwa chini yao, akatokea shujaa ambaye alikuwa upande wa Wafilisti. Shujaa huyo aliitwa Goliati. Alitoka mahali panapoitwa Gathi. Alikuwa mrefu karibu mita 3, yaani mrefu kuliko watu wa kawaida. Alivaa kofia ya chuma kichwani na nguo nzito ya chuma kifuani ili kuweza kumlinda. Miguuni pake alikuwa na kinga za chuma. Kwenye mgongo wake alibeba mkuki mkubwa sana. Mpini wa mkuki wake ulikuwa mnene kama mti, na ncha ya mkuki ilikuwa ni nzito sana, takribani kilo 7. Sauli na Waisraeli walipomwona tu waliingiwa na woga, kwani alikuwa ni mtu wa ajabu na ambaye hawakuweza kumtegemea kama angeweza kuingilia katika vita yao. Akiwa amesimama, Goliath kwa jeuri akaanza kuwacheka na kuwadhihaki wa Israel pamoja na mfalme wao, lakini akaona haitoshi, akaanza kumtukana Mungu wa Israel. Akasema, jichagulieni mtu aje hapa niweze kupigana naye. Kama akiniweza kuniua, basi sisi tutakuwa watumwa wenu, na mimi nikimshinda na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yalikuwa maneno makali zaidi, lakini nani angeweza kutoka na kupigana na Mfilisti yule ambaye kwa macho ya kawaida kwa hakika hakuna ambaye angeweza kumshinda? Basi Waisraeli wakageuka na kuondoka zao, wakaenda katika kambi yao huko wakiwa na hofu katika mioyo yao. Lakini Sauli alikuwa na woga zaidi. Hakujua hatima yake wala hatima ya jeshi lake. Mipango yote ya kivita juu ya Wafilisti ilikuwa imevurugika ghafla, na muda ulikuwa haupo tena, kwani tayari walikuwa katika eneo kwa ajili ya mapigano. Siku ya pili Goliati alisimama tena na kuanza kutukana majeshi ya Israel pasipo kusahau kumtukana Mungu wao. Alikuwa na ujasiri sana na kiburi kilichojaa moyoni mwake kulingana na vile tu alivyokuwa anajiona anavyoonekana. Aliongea huku akiwanyoshea Waisraeli silaha zake za kivita ambazo hata wao walikuwa hawana. Lakini hakuishia hapo. Alijipiga kifua na kusema, je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Yule Mfilisti akasema na kuyatukana yale majeshi ya Israel, nipeni mtu tupigane. Hakuna hata mtu kutoka Israeli aliyejaribu kumsogelea. Basi wakageuza majeshi yao na kurudi tena kambini kwa huzuni. Na wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani, na majina yao alikuwepo Eliabu, alikuwepo Abinadabu pamoja na Shama. Walionekana ni watu wenye nguvu na ujasiri mkubwa, lakini mbele ya Goliati, wao wenyewe walijihisi hawana lolote. Walihangaika kutafuta suluhu, lakini kila walichokuwa wanakiwaza, kila walipomwangalia Goliati, hapana, walirudi nyuma. Kisha siku 40 zikapita. Goliati alizidi kuwatukana wa Israel na bado wanajeshi hawakuweza kurudi nyumbani kabla ya kukamilisha ushindi wao kwa Wafilisti. Basi Yese alipatwa na hofu, akabidi kumwagiza mwanawe mdogo aliyebakia nyumbani ambaye ni Daudi na kumwambia, chukua pakiti hizi za bisi kwa Kwa ajili ya ndugu zako, na uchukue hii mikate 10 uweze kupeleka haraka kambini walipo, na hizi jibini 10 wape kiongozi wa kikosi chao. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji mwingine, akavitwaa vile vitu alivyoambiwa na baba yake, kisha akaanza safari. Alipofika Ela, akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa walinzi pale kambini. Alikimbilia jeshini, akafika akawasalimu ndugu zake. Alipozidi kuongea nao, mara shujaa wa Wafilisti akatoka kama kawaida yake na kusema maneno yale yale. Watu wote wa Israeli walipomuona wakakimbia wakaogopa. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, Mfilisti huyu ni nani hata aweze kuwatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Wakati akiendelea kuzungumza na wanajeshi wa Israeli, Eliabu ambaye ni kaka yake akamsikia, akapatwa na hasira akasema, mbona wewe umekuja hapa na kondoo wale nyumbani umemwachia nani? Mimi nakujua wewe ni kiburi sana, na umekuja huku ili uweze tu kutazama hivi vita. Basi Daudi kwa upole akajibu, je, mimi nimekosa nini? Wakati akiendelea kuongea, habari zikamfikia Sauli. Kisha Sauli akaagiza Daudi aweze kuletwa mbele yake. Daudi alipofika mbele ya mfalme Sauli akamwambia, usifadhaike moyo kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akaanza kumwambia Sauli vile ambavyo Mungu alikuwa akimsaidia alipokuwa kuchunga kondoo za baba yake, alipokuwa akija simba au dubu. Anamwambia, niliweza kuwaua. Kisha akamwambia, kama Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Basi Sauli kwa kusikia maneno yale akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwa leo tunahitimisha hapa. Tukutane tena wakati mwingine katika kipindi hiki cha Simulizi za Biblia. Usiache kutuma maoni yako kupitia namba ya simu 0763189567. Pia usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel ambapo tunapatikana kwa jina la TVSibuka EAGT. Langu jina ni Dorcas Safili.
EAGT. Sibuka TV.